Hii session yetu ya kwanza inapaswa kuzingatia tukibuild on yale ambayo kasisi alituanzia asubuhi kuhusu the book of Matthew, akatupatia very good background jinsi ambavyo tunajipata mahali ambapo tuko, na hiyo ni nzuri sana kwa sababu sasa amenipatia kazi rahisi sana. Unajua Biblia haikuandikwa kwa vacuum. There was not a vacuum, so there were things that were going on politically. Kulikuwa na vitu zinaendelea socially, kuna vitu zinaendelea katika masuala ya dini. So kama mchambuzi wa neno la Mungu ni vyema tuweze kutambua haya. So ndiposa mchungaji alikuwa anatupeleka nyuma kihistoria, ndiposa tuweze kuelewa jinsi ambavyo kulikuwa na mabadiliko ya mamlaka kutoka kwa Babylonians tukakuja kwa Medo-Persians, tukaenda kwa Greek, tukakuja hata kwa Warumi. So that's a particular context ambayo tuko. So wacha nianze kwa kuangalia the presentation of the king ama elekezwa ama dhihirisho ya mfalme. Sasa mfalme anaenda kudhihirishwa na mwandishi Mathayo katika injili yake anasisitiza masuala hayo ya ufalme na mfalme. And that is very important for us to understand at this early stage, kwa sababu tuko na how many gospels do we have? 3? 4. Okay. 4 gospels, na all of them wako na wanaandika wakielekezea kiini fulani, a certain theme ama a certain emphasis. So kuna hali ambapo unaweza pata wakicontradict one another. Ni tu ile Matthew ana focus, ana address the Jews. Tukienda kwa Marko ana address to the Romans. Ukienda kwa Luka yeye ako general, alafu John yeye anataka ku extend a certain message. So tunapoangalia kitabu cha Mathayo ni vyema tutambue ya kwamba Mathayo anaelekeza maandishi yake kwa the audience of the Jews. Na Jews ndio wale walikuwa natarajia pakubwa sana ufalme. Ufalme ambao ungekuwa ni wa kipekee. Ufalme ambao ungefuata mfano wa Mfalme Daudi. So they are the ones who are living in expectation of that kind of kingdom. So wakati Mathayo anasisitiza masuala ya ufalme, anaweza kucapture the attention of the Jews, because hii si kitu geni kwao. Walikuwa wamengoja miaka nenda miaka rudi, wanatarajia the Messiah ambaye atakuwa ni mfalme wa wafalme ambaye atakuja kutawala juu ya dunia nzima. So tunataka kuanza kuangalia chapter 1 up to chapter 4. That's our first session. And we shall just go slowly by slowly as we interact and engage one another. Itakuwa very much interactive. So kutakuja wakati ambao tunaenda kwa vikundi kidogo, tunajadili, tunarudi, tuna present. Ndiposa isikuwe tu mimi ndio natoa, kwa sababu pia nyinyi mko na information. So what we are doing here basically is we are learning from one another. Tunafunzana moja kwa mwingine. Yeah, so kwa hali ya introduction, so the session nataka kufocus on the presentation, Behold Your King, the Promised Son of David. Tazama mfalme wenyu, mwana wa ahadi wa Daudi. So kwa hali ya utangulizi, wapendwa, wacha niweze kusema ya kwamba Injili ya Mathayo imeanzishwa na matamshi mazito sana. Matamshi mazito ambayo yanaelekeza kutangaza ya kwamba Kristo ndiyo yule mfalme ambayo walitarajia muda mrefu sana. So Kristo ni yule mfalme ambayo the Jews walitarajia from the times of the Old Testament. So Mathayo anapoanza maandishi yake ha compromise on that, anawaelekeza to the main point of what the entire book yake, kitabu chake nzima itakuwa inazungumzia, kuashiria ya kwamba huyu Yesu ndiyo ameweza kutimiza unabii wote ambayo ulisema, na mchungaji alituelekeza vizuri asubuhi kuhusu the Messiah ambayo atakuja na kuketi katika kiti cha babake Daudi. So katika kitabu cha Mathayo ana Anaandikia jinsi nilivyosema, ana target. Unajua kila mwandishi nimesema alikuwa na target audience, alikuwa na watu ambayo alikuwa na kusudia wafikiwe na ujumbe ambayo alikuwa anaandika. So tukiangalia kitabu cha Mathayo, Mathayo mwenyewe anataka iweze kuwafikia the Jewish people, watu wa the Jews, na kuweza kuashiria ya kwamba Yesu Kristo ametimiza everything ambayo walikuwa wanatarajia kuhusu Masihi. So Jesus, he fulfills the messianic hope for the nation of Israel. So it's very important for us to understand tunapoanza ya kwamba kusudi la Mathayo kuandika ni kuelekeza ujumbe huu wa maana to the Jewish nation, ya kwamba Jesus Christ ambayo namuintroduce sasa ndio yule ambayo ame fulfill, ametimiza yale tumaini yote ambayo walikuwa nayo kwa Masihi. So kuanzia genealogy, jinsi ambavyo Yesu alizaliwa hadi wakati wa kujaribiwa, temptation, tunaona jinsi ambavyo Mathayo kwa kina anajaribu kueleza Yesu Kristo. Na kuna njia nne ambayo anaeleza kuhusu Kristo. Nataka tuweze kuchambua alafu ndio tuanze. The first thing, Matthew anataka kuportray ama kuonyesha Yesu Kristo kama mwana wa Daudi. Ambia mwenzako mwana wa Daudi. So wakati anapoashiria Yesu Kristo kama mwana wa Daudi, one of the things ambazo ana hit ni kuwafikia ujumbe huu ya kwamba Yesu Kristo akiwa ni mwana wa Daudi, basi yeye ako na urithi wa ufalme. He's a royal messiah. So ako na ile heritage ambayo ako katika line ya king. Asubuhi jinsi ambavyo mchungaji alikuwa anasema kuna vitu kadhaa ambavyo vina determine ufalme, na akasema sisi kama Kenya hatuwezi kuwa na ufahamu mzuri kwa sababu sisi ni demokrasia na tuko na ile utawala wa urais. Lakini ukienda mahali kama UK, wako na utawala wa kifalme ambapo kama mfalme mmoja akiondoka wanajua nani anachukua baada ya huyo. Haiwezi kuwa ni mtu mwingine ambaye ametoka mbali, wanajua ni nani. So Yesu Kristo wakati anapoelezwa kama the son of David, basi yeye ndio a heir apparent, na yeye ni a royal Messiah. La pili, anaguzia kuhusu Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Abrahamu. Na Abrahamu ni very important katika the Jews kwa sababu hapo ndio Mungu alianza uhusiano nao. Baba yao wa imani wanasema ni Abrahamu. So wakati Mathayo ana link ama anahusisha Yesu Kristo na Abrahamu, anamaanisha ya kwamba Yesu Kristo ana carry the covenant, anabeba ile blessing, covenant blessing. As early as Mwanzo 12, Mungu anapatia a covenant ama ahadi kwa Ibrahim, na anamwambia yale ambayo ataweza kutenda kupitia maisha yake. Anaambiwa utakuwa na uzao, watakuwa na ardhi yao, na kupitia wewe mataifa yote yataweza kubarikiwa. So wakati Mathayo anahusisha Yesu Kristo na Abrahamu, inamaanisha ya kwamba Yesu Kristo anabeba hiyo baraka ya ahadi ambayo Mungu alizungumza na baba wetu wa imani Abrahamu. Alafu la tatu, Mathayo pia anasisitiza sana ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, the Son of God. Akisema Yesu Kristo ni the Son of God, anaashiria ya kwamba Yesu Kristo ni mfalme wa kiungu, he is a divine king. So Yesu Kristo tu sio tu mtu ambaye alijaza historia, na katika nyakati ambazo tunaishi kuna watu ambao hawajaelewa Yesu Kristo vizuri, jinsi ambavyo ilikuwa katika karne ya kwanza. Na natumai unakumbuka wakati Yesu aliuliza watu wanasema nini kunihusu. So watu wengine wanaweza sema yeye ni mwalimu mzuri, yeye ni mwanafilosofia mzuri, ako na kanuni ambazo zinafaa. Lakini Mathayo anataka kusisitiza kwa kina ya kwamba Yesu Kristo ni Son of God, mwana wa Mungu, na hiyo inamaanisha yeye ni a divine king. La nne na la mwisho, anasisitiza ya kwamba Yesu Kristo ni Israelite, a very faithful Israelite who succeeded where Israel failed. Unajua wakati Mungu anapoita Abrahamu ako na kusudi, anataka mara nyingi watu wamefikiria kwamba Mungu ako na upendeleo. Kwa nini anachukua Wayahudi na hajachagua watu wa taifa nyingine? Lakini sio masuala ya upendeleo, kwa sababu kwa Mungu hakuna upendeleo. Ni kusudi la Mungu, na tunaona katika wakati hapa katika mazungumzo yake na Abrahamu, kusudi la Mungu sio tu kwa sababu ya Wayahudi, ilikuwa inaenda beyond that. Katika hiyo covenant 12, chapter 12 verse 3 of Genesis, unasikia Mungu anasema through you all the nations of the earth will be blessed. So ilikuwa ni a program ama ni ratiba ambayo ilikuwa inahusisha dunia nzima, lakini kwa sovereignty ama kwa ukuu wa Mungu akachagua kupitia mtu mmoja ambayo ni Ibrahimu na uzao wake. So na tunaona jinsi ambavyo waliweza kuenda pamoja, Mungu alikuwa na waelekeza. Na mara nyingi tukisoma Agano ya Kale tunapata ya kwamba wana wa Israeli walikuwa wepesi wa kumwacha Mungu, walikuwa na wepesi wa kuabudu miungu mingine. So mara nyingi wangevunja ile agano kwa upande wao ambayo walikuwa nayo na Mungu, na ndiposa walikuwa wanaenda utumwani. Hata mara ya pili, ya kwanza walikuwa kule Misri, ya pili wakaenda kule Babylon na Syria. Ni kwa sababu walikuwa wanakataa kufuata maagizo ya Mungu. So ile purpose ya Mungu ya kuinua taifa la Israeli iwe kama taifa ambayo mataifa mengine wangeweza kuiga, haikuwa inafaulu kwa sababu ya kutotii ya wana wa Israeli. Lakini wakati Yesu Kristo ameinuka kutoka jamii ya Waisraeli, anadhihirisha yule mwaminifu, ile Mwisraeli ambayo ni mwaminifu, ambayo wana wa Israeli wa karne zilizopita hawangeweza kuwafikia. Kwa hivyo ni vyema tuweze kutambua hayo vitu vinne ambavyo nimeweza kuzungumzia, ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Daudi, la pili yeye ni mwana wa Abrahamu, alafu ya tatu yeye ni mwana wa Mungu, na yeye ni yule Mwisraeli mwaminifu ambayo the previous generation hawangeweza kudhihirisha uaminifu huo. Kwa hivyo tunapoanza katika session hii ya kwanza, chapter 1 to chapter 4 of Matthew, tunaona ya kwamba ni eneo ambayo ni ya msingi sana, kwa sababu inaweza kusisitiza zaidi identity. Huyu Yesu Kristo ni nani? Inasisitiza mamlaka yake, authority yake, inasisitiza misheni yake, his mission, inasisitiza uaminifu wake. So tunaongea kuhusu the faithfulness of the king before his public ministry begins. So hayo ndio yale ambayo tunataka kuyaguzia. So niruhusu nianze na segment ya kwanza ambayo inaguzia the genealogy. Genealogy ni ile lineage. Kila sisi tunajua lineage yetu. Unatoka baba yako, unajua baba ya baba yako, alafu inaelekea hivyo. So hivyo ndio tunaongea kuhusu the genealogy of the king. Kwa sababu kama ni mfalme halisi, lazima tuweze kuwa na concern, tuweze tunahusika kujua ametoka wapi. Kwa sababu labda tunasema yeye ni mfalme, lakini kuna mahali katika genealogy yake inaonyesha kwamba yeye sio wa uzao wa Daudi. Hiyo ingemdisqualify. So ndiposa at this early stage katika nafasi hii Mathayo anachukua kudhihirisha genealogy ya Yesu Kristo, ndiposa iweze kuqualify yeye kama ni mfalme ama yeye tu ni mtu ambaye amekuja from nowhere na anataka kuchukua kiti ya ufalme. Sawa sawa. Okay, so hiyo tuna focus on Matthew chapter 1 verse 1 to verse 17. Mathayo chapter 1 verse 1 to verse 17. Na kwa sababu ya muda hatutasoma yote, tutakuwa tunaangalia the various key areas.
Na the first thing nataka kuzungumzia ni ile ambayo nimeshawaandaa, ni kusema ya kwamba Yesu Kristo ni the son of David, mwana wa Daudi. Yesu Kristo ni mwana wa Daudi, kwa sababu Daudi ndio mfalme ambayo Mungu alimteua baada ya Sauli kuasi na kukataa maagizo ya Mungu. Mungu anakuja na kusema nimepata mtu mwingine ambayo ni a man after my own heart. Na hapo ndio Daudi anaweza ku assume the throne. Na tunaona jinsi ambavyo Daudi aliweza kuelekeza wana wa Israeli. Alikuwa ni mtu ambayo ni mcha Mungu, mtu ambaye alikuwa anapenda kusikia, kujua mawazo ya Mungu. Hata wakati anapoenda vitani ako very concerned, sio kwa sababu ati niko na uwezo, ati niko na military prowess ndio niende ni vitani. La, Mungu anasema nini kuhusu hali hii? So ilikuwa ni mtu ambaye alikuwa amejitoa kwa ajili ya kuelewa kusudi la Mungu. So tunapoongea kuhusu Daudi, Daudi ni a very important character, ni mhusika wa muhimu sana katika maisha ya Waebrania, hasa katika Agano ya Kale. So jinsi ambavyo Mathayo anaanzisha, anasisitiza Daudi, wakati anaongea kuhusu Daudi, anasisitiza the royal identity, hali ya Mungu Yesu Kristo kuwa na royal descent, ametoka katika uzao wa wafalme. So hiyo ndio Mathayo anataka kusisitiza katika that first segment. Tunaona inaandikwa the genealogy of Jesus Christ. Lakini tunajiuliza swali hapo, kwa nini Daudi? Kwa nini hajamhusisha na Sauli ama mtu mwingine? Kwa nini Daudi? Na hiyo ni swali ambapo msomi wa Biblia kama wewe na mimi tunapaswa kujiuliza, kwa nini Mathayo anakimbilia kuhusisha Kristo na Daudi? Na kwa historia kuna watu wengi ambayo angewahusisha nayo. Na jibu ya swali hiyo ni la maana kwa sababu Daudi alikuwa na agano, alikuwa na agano na Mungu. Mungu aliingia kwa agano na Daudi, na one of the things Mungu aliambia Daudi ni ya kwamba atampatia ufalme ambao hauna kikomo. Kwa Kizungu tunasema an everlasting kingdom. So one of the promises ambayo Mungu anapatia Daudi ni kwa sababu umeamua kunifuata na umekuwa na moyo ambayo ni mwepesi sana kufuata mausia wangu, basi mimi nitakupatia ufalme ambayo hautakuwa na kikomo. Na hiyo ndio hata asubuhi tulikuwa tunajadili kingdoms zinakuja na zinaenda. Kulikuwa na Babylon zinakuja zinapita, Medo-Persia inakuja wakati wake inaondoka, alafu Greek pia inakuja inaenda, Warumi pia wanakuja, lakini kuna ufalme moja ambayo kamwe hautaondolewa katika mamlaka. Huo ndio ufalme wa Mungu, na huo ndio ufalme ambao tunazungumzia siku hizi tatu kuhusu ufalme wa Kristo na ufalme wa Mungu. So Daudi aliweza kuwa alipewa ahadi. So tumesema ni why David? Because of the everlasting kingdom ambayo Mungu alimwambia kama a covenant. So labda kujua kuhusu some Old Testament background, tunaweza kusoma 2 Samuel chapter 7 verse 12 to 16. 2 Samuel chapter 7. Hapo ndio Daudi wanakuwa na mawasiliano. 2 Samuel chapter 7 verse 12 to verse 16. Okay, the Bible says, so hii ndio the covenant with David. So Biblia inasema, kwa Kiingereza nitasoma, when your days are fulfilled and you lie down with your fathers, I will raise up for your offspring after you, who will come From your body, and I will establish his kingdom. He shall build a house for my name, and I will establish the throne of his kingdom forever. I will be to him a father, and he shall be to me a son. When he commits iniquity, I will discipline him with the rod of men, with the stripes of the sons of men. But my steadfast love will not depart from him, as I took it from Saul, whom I put away from before you. Verse 16, and your house and your kingdom shall be made sure forever before me. Your throne shall be established forever. So tunaona jinsi ambavyo inazungumzia masuala ya agano ambayo Daudi anaingilia kwa, na Mungu anaingilia kwa Daudi. Anamwambia jinsi ambavyo hata mwanawe Suleimani angekuwa yule ambaye angeweza kujenga hekalu. Na zaidi ya hiyo anasema ya kwamba ufalme katika nyumba yake ama jamii yake itakuwa ni ufalme wa kudumu milele na milele. Hata wakati wako unaweza soma katika Zaburi 89 mstari wa 3 na wa 4. Utaona tu jinsi ambavyo hii Daudi ni mtu ambaye ni wa muhimu, ndiposa Mathayo anamhusisha na Kristo. Alafu ile tunajua zaidi ni Isaya 9 mstari wa 6 hadi wa 7. Isaiah chapter 6 verse 9, Isaiah chapter 9 verse 6 to verse 7, ambao kuna unabii ambayo unatolewa na nabii Isaya kuhusu ujao wa Kristo ambayo atakuwa ni mfalme wa wafalme. So hayo yote yanaashiria, wapendwa, ya kwamba Yesu Kristo ni Masihi ambayo ametoka katika urithi ama uzao wa Daudi. Na hiyo ni muhimu kwa sababu wanaposema hivyo, Mathayo anasema ya kwamba Yesu Kristo ni mfalme sawasawa wa Israeli, kwa sababu hajatoka katika jamii ambayo haikubaliwi kuwa wafalme. Yeye ametoka katika ile urithi ambayo unakubaliwa kuwa wa mfalme. Kwa hivyo the most important thing ama ile significance from this ni kujua ya kwamba Yesu Kristo ametimiza ile agano Mungu aliingia na Daudi. Mara nyingi tunaimba tukisema Mungu wetu ni Mungu wa kutimiza agano. Tunasema hivyo. Na tunaona jinsi ambavyo alimwambia Daudi na neno lake halikuanguka hadi wakati neno hili liliweza kutimia. Alafu la pili tunaona ya kwamba ufalme huu wa Kristo ni ufalme wa milele. Ufalme wa Kristo ndio ufalme wa milele. His kingdom is eternal. Alafu la tatu tuna zungumzia ya kwamba Yesu Kristo ndio yule Masihi ambayo alitabiriwa kwamba atakuja na kueneza utawala wa kiungu. So Yesu Kristo ametimiza agano ya Daudi, yeye ndio ufalme, ufalme wake ni ufalme usiokoma, itakuwa ni wa milele. Na la tatu ni yeye ndio yule aliyeahidiwa kuwa atakuwa ni Masihi ambaye atatawala kwa uungu. So hiyo ndio the first thing tunaweza kuestablish ya kwamba Jesus Christ is the son of David. Na wakati anaposema hayo, hayo ndio anaweza kusisitiza ya kwamba yeye ndio mrithi sawasawa katika uzao wa Daudi. La pili pia tunaona ya kwamba Mathayo ako na himizo kuunganisha Kristo na mhusika mwingine katika Agano ya Kale, na mhusika huu ni Abrahamu. Ambia mwenzako Abrahamu. So analeta Yesu Kristo as the son of Abraham, mwana wa Abrahamu. So wakati anapofanya hivi anasisitiza ya kwamba Yesu Kristo ni mhusika pamoja na agano ambayo Mungu alikuwa nayo na baba wetu wa imani Abrahamu.
Na hiyo inakuja from Genesis chapter 12 verse 1 to verse 3. Maybe we can read that because hiyo inakuwa very significant verse, hasa tukiongea kuhusu masuala ya Abrahamu. Hapo ndio Mungu anakuja, ameshamwita Abrahamu kutoka mataifa ambayo hawakuwa wanamtambua Mungu. Na katika chapter 12 verse 1 to verse 3 kuna zile stipulations ama baadhi ya vitu ambavyo Mungu alikuwa amesema, ameahidi atafanya. Biblia inasema, "Now the Lord said to Abraham, go from your country and from your kindred and from your father's house to the land that I will show you. And I will make you a great nation, and I will bless you and make your name great, so that you will be a blessing. I will bless," verse 3, "those who bless you, and him who dishonors you I will curse. And in you all the families of the earth shall be blessed." So tunaona hapo Mungu amekuja na ahadi, ahadi ya vitu kadhaa ambavyo amejicommit, amesema nitaweza kuyafanya. Ya kwanza, Mungu ameahidi Abrahamu ya kwamba atamfanya kuwa taifa, na wakati huo ni wakati wa changamoto, ndiposa tujue Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu hakuji kusema kitu kama imeshakuwa, anaisema wakati hata tukiangalia na mtazamo wetu wa kibinadamu, tunasema hiyo haiwezekani, hiyo ametoa wapi? Kwa sababu saa hizo Abrahamu ako na watoto wangapi? Zero. Na miaka yake ni miaka bado ni ya ujana, unaweza sema kuna hope. Na hapo ndio Mungu anasema utakuwa na mataifa. So, hata Abrahamu anajiuliza, hata si afadhali angesema nitapata mtoto kwanza, kwa nini umekimbilia taifa na hata sina mtoto? So unaona jinsi ambavyo Mungu he knows the end even from the beginning. Hata katika maisha yetu kuna vitu ambavyo Mungu ametuzungumzia. Saa zingine tunaangalia katika mtazamo wetu tunavunjika moyo, tunasema itawezekana aje, na ilhali hata sijachukua hatua fulani. Itawezekana aje? Hata je, Mungu angeniconsult ajue hali yangu kwanza ndiye aweze kukimbilia kusema matamshi haya? Lakini Mungu ni Mungu na yeye ndio mwaminifu. So aliambia Abrahamu ya kwamba out of you shall come a nation. Na zaidi ya hiyo akasema pia hata mahali ambapo unapitia kama mgeni itakuwa ni ardhi yako. So you will be able to possess the land where you are now migrating as a foreigner. Kwa hivyo Mungu alikuwa na kusudi hata ya kupatia ardhi. Alafu la tatu, baraka hii haitakuwa ni tu ya Abrahamu na familia yake. Mungu ako na kusudi ya kwamba hii baraka itakuwa baraka ambayo ita affect the entire nations of the earth. So that is what God tells Abraham. And tukisoma kuhusu Yesu Kristo, na wakati Mathayo anahusisha Abrahamu na Yesu Kristo, anamaanisha ya kwamba Yesu Kristo ametimiza ahadi hii kwa sababu kupitia wokovu wa Yesu Kristo imeleta watu wote chini ya dunia katika jamii ya Mungu. Ndiposa pia sisi tuko Gentiles, lakini tunasema our father Abraham, kwa sababu ya the faith Abraham alikuwa nayo, Mungu akampatia ahadi, na kupitia Yesu Kristo ambayo ni mwana wa Abrahamu, sisi pia tumejumuishwa katika ile kusudi na mipango yake Mungu. So it's very important for us to understand that. Na wakati Mathayo analeta uhusiano ambayo iko katikati ya Yesu Kristo na Abrahamu. So yale ambayo tunasema hapo ni ya kwamba Mathayo anaanza na Abrahamu kwa sababu kusudi ama misheni ya ufalme ya Mungu ilikuwa inahusisha mataifa yote. So mtu asiseme ya kwamba sisi ni watu wa mataifa hatujapendwa na Mungu. La, Mungu alikuwa anatumia Abrahamu kama an entry point ambayo angeweza kufikia wewe na mimi, kwa sababu wakati Mungu anaongea na Ibrahimu anafikiria kutuhusu sisi ambayo tuko nje ya ile program ya the Jewish nation, lakini ako na kusudi wa kutuleta tuwe wanawe. So hii inatutia moyo hata wakati Tuna watu wengine wanasema ya kwamba labda kuna ubaguzi. Kwa Mungu hakuna ubaguzi. Ile ambayo iko ni neema, na ni neema ambayo ndio imetuleta sisi sasa ni warithi wa ufalme wa Mungu. So that's the second thing. Tumesema kuhusu the son of David, tukaongea kuhusu the son of Abraham. Alafu la tatu ni kuhusu structure ama muongozo wa the genealogy ama hayo urithi. So tunaangalia the structure of the genealogy bado still katika chapter 1. Na tunaona jinsi ambavyo Mathayo ameratibisha ama ameorganize this genealogy into three groups, vikundi vitatu ambavyo ni vya muhimu. Na vikundi hayo unaweza kupata ni zinaashiria 14 generations. So the first division, 14 generation. The second division, 14 generation. Alafu the last division pia ni 14 generation. So from Abraham to David, kutoka Abraham hadi Daudi ni 14 generations. Alafu from David to exile ni 14 generations. Alafu from exile to Christ, 14 generations. Sijui kama tuko pamoja hapo. Tunaweza isoma, iko chapter 1 verse 17. Mathayo 1:17. So all generations from Abraham to David were 14 generations, and from David to deportation to Babylon, 14 generations, and from the deportation to Babylon to Christ, 14 generations. So imeguzia hayo ikionyesha ya kwamba kuna structure ambayo Mathayo ameweza kutumia. Na kusudi la Mathayo kutumia structure hii, anataka kutuonyesha ya kwamba God is sovereign in history. Na hiyo pia ilikuja katika ile session ya kwanza. Ndiposa Mungu anaweza tumia hata watu wa taifa. Tunashangaa kwa nini ameacha watu wake, ameenda kutumia Cyrus, ameenda kutumia Nebukadnezar. Ni kwa sababu Mungu mamlaka yake iko juu ya mamlaka zote. Yeye ndio wa kuamua, hawezi kuulizwa maswali kuhusu progress ama yale ambayo anakusudia kufanya. So God is sovereign in history. Alafu tunaona jinsi ambavyo akileta hizi 14 generation, 14 generation, 14 generation, Mathayo anatuelezea kuhusu covenant continuity. Kuna ile agano inaendelea. Mungu anatimiza agano kutoka kizazi moja hadi kizazi nyingine. So wakati kizazi moja imeondoka, Mungu asemi hao tulikuwa nao na agano na imeisha. Inaendelea, there is a continuity in the covenant. Na hiyo inatupatia hata himizo, yale ambayo labda sisi hatutayaona, watoto wetu wataweza kuona, kwa sababu we serve a covenant keeping God. So once there is a covenant, God will honor his part of the bargain. Yeye ni Mungu mwaminifu. So katika hiyo genealogy tunaweza kuyaona. Alafu pia kuna utimizo wa kimasihi, messianic fulfillment, the messianic fulfillment. Yeah, so tunaona jinsi ambavyo Yesu ni mwana wa Abrahamu na mwana wa Daudi. Okay, so hiyo ni ya tatu kuhusu the structure of the genealogy, structure ambayo Mathayo ametumia. Alafu la nne, nataka kuzungumzia watu ambayo ni wa maana ambao wameguzwa katika fungu hilo. Ni wanawake katika hii genealogy ya Yesu ambayo ingeshangaza wengi kwa nini wako hapo. La kushangaza ni Mathayo amehusisha watu kadhaa. Amehusisha Tamar. Wangapi wanajua Tamar? Tamar yuko Genesis. Historia story yake sio nzuri sana. Hata mtu akisema huyo ndio anahusika na Kristo tunakuwa na maswali. Alafu tuko na Rahab. Rahab tunamjua, yule katika Joshua the prostitute. So katika line ya Yesu kumbe kuna hata makahaba. Alafu kuna Ruth. Ruth tunamjua. Ruth anatoka from the Gentiles. Ruth sio Myahudi.
Anatoka from the Gentile nation, Moabite, wale ambao walikuwa hawamwabudu, hawamtambui Mungu, lakini kwa miujiza ama kwa neema ya Mungu amepatikana ako katika lineage ya Kristo. Alafu pia kuna mama mwingine amehusishwa hapo anaitwa Bathsheba. Bathsheba ni nani? Uria. Unakumbuka ile hadithi ya Uria na Daudi? So yeye pia amepata nafasi pale. Alafu pia kuna Maria, mama wa Yesu, wamehusishwa. So kuna watu ambao katika mtazamo wa kidunia hatungetaka, hatungependelea wahusishwe na Yesu Kristo, lakini Mungu amewahusisha katika programu yake. Na ni kwa nini? Na umuhimu wa kuwahusisha ni nini? Wamama hao jinsi ambavyo wamehusishwa katika genealogy ya Yesu Kristo inaashiria neema ya Mungu. Unajua, kabla tuseme kwa nini Bathsheba ako hapo, pia sisi tujiulize kwa nini sisi tuko pale na sisi ndio the Gentile world na tumekuwa accommodated kwa the kingdom of God. The response ni the grace of God. God's grace. Hakuna mahali, wapendwa, ambayo ni mbali mno ambapo neema ya Mungu haiwezi kufika. Hata yule ambayo tunamwona kama ni mlevi kichakara, yule ambayo tumesema yule ni kahaba, yule hawezi okoka. Unajua kuna katika mtazamo ya kibinadamu tunaangalia watu wengine tunatoa conclusion. Tunasema huyu ataokoka aje? Ni kama sisi ndio tulikuwa na uzuri fulani ambayo ilituvuta ama Mungu akatuokoa. Ilhali pia sisi tulikuwa kama hao. Lakini sasa tumekuja upande huu, sijui ni kiburi fulani inainuka. Unaanza kujiona ni kama umeokoka kupitia uwezo wako. So watu wengine wanaangalia, wale walevi, wale wakahaba, wale wazinzi, kwa nini? Yeah. Lakini ni hadithi kuhusu neema ya Mungu. Hakuna yeyote ambaye anaweza guzwa na neema ya Mungu na abaki jinsi alivyokuwa. Alafu pia inaguzia kuhusu inclusion ama kuhusishwa kwa the Gentiles, watu wa mataifa. Katika program ya Mungu tulisema tukisoma Genesis chapter 12, Mungu anakusudia kupitia the Jews, lakini ako na intention ya kufikia the entire world, the Gentiles included. Alafu pia inaashiria ya kwamba kuna ukombozi wa historia ambazo zilikuwa sio nzuri. So wakati Mungu ametuincorporate kama sisi katika kingdom yake, Paulo anasema we are a new creation, the old is gone. Na mara nyingi unaona watu Mungu ameshawasamehea, sijui kama umeona kama watu kama hao, Mungu amewasamehea lakini bado hao hawajajisamehea. Kwa sababu hiyo dhambi si ilikuwa ni dhambi kwa address to God. If God has forgiven you, wewe kwa nini tena usijisamehe? Hiyo ni uongo wa shetani ambayo mara nyingi nataka tuweze kuishi na hiyo hukumu, ilhali Yesu Kristo aliweza kubeba mizigo yetu. So tukiangalia hiyo kuhusishwa kwa watu kama hao katika ratiba ya Mungu, tunaona ya kwamba ukombozi wa Mungu inaweza kutatua shida ambazo zilikuwa katika historia zetu. Sijui leo naweza kuwa nazungumza na mtu ambaye ako na historia ambayo ukiangalia historia yako na unajiuliza maswali, inakuacha katika hali ambayo uko na maswali mengi ambayo hayana majibu. Lakini wacha nikutie moyo ndugu ama dada siku ya leo ya kwamba ukombozi wa Mungu unatosha. Na akiondoa yale historia yako, anaanza ukurasa upya na hataweza kuzingatia yale ambayo yalikuwa ya zamani, kwa sababu he is a mighty God who is able to deal with our past. So katika our ministerial application, yale ambayo tunaweza kuleta somo hili katika hali ya historia na katika huduma yetu ni ya kwamba Mungu wetu ni Mungu anatumia vyombo ambavyo ni vidhaifu, imperfect.
Ambayo wale vyombo
Imperfect ni vidhaifu. Anatumia vyombo vidhaifu katika program yake ama mpango yake ya ukombozi.
anatumia.
So mara nyingi watu wamesema, Reverend Karani, ya kwamba kwa nini walikuja kanisani na wakapata Watu ambayo ni wanasengenya watu kanisani wanapata, thank you, wanapata labda watu ambao ni uongo kanisani, wanapata watu ambao labda hawajakamilika. The response ni Mungu ametuchukua katika udhaifu wetu na ametuhusisha katika mipango yake ya uongozi. Yeah, so usi expect kupata watu ambao wako perfect. Katika kanisa utapata wakati mwingine mtu amekukanyaga miguu, mtu amekukosea hivi na vile. Na nikasikia mwingine anasema sasa naacha kanisa. Kama kanisa iko hivyo naacha. Naenda kanisa ingine, natafuta kanisa ingine ambayo ni takatifu, ambayo haina watu ambao ni waongo, watu ambao ni wadhaifu. Alafu mtu mwingine akasema ukienda kanisa, ukitafuta kanisa kama ambayo haina lawama ama haina udhaifu wowote, toka kwa hiyo kanisa, kwa sababu wewe ndio utaleta hiyo shida. So umetoka hiyo ukaenda ingine, na wewe unatoka na hiyo shida unaenda katika hiyo kanisa zuri na unaleta shida zaidi. So hayo ndio ambayo nilikuwa nataka tuangalie katika hiyo session ya kwanza. Alafu nataka kabla tujaendelea kuangalia kuzaliwa kwa mfalme, nataka niwahusishe sasa. Tulisema hii sio mahubiri, si ndio? Si hii ni darasa tunasoma pamoja. Kwa hivyo tutakuwa kwa vikundi vitatu ama no, vikundi kadhaa ambao nitawapatia maswali ambapo tutaweza kuchambua zaidi kwa dakika 5 ama 6 ama 7 hapo, sio zaidi ya 7. Alafu tutakuchagua tutoe tu one point na zingine mtaweza kwenda nayo nyumbani kama product ya somo hili. Sio ni sawa? Okay. Sasa tuko na vikundi, nataka tuseme 1 2 3, alafu utaenda kila kikundi cha 1 watakusanyika mahali fulani, alafu wataweza kuchambua kwa dakika 5. If I'm guided, is that correct, Bishop? Okay. So tutaanza na wapi? Wale wa nyuma ama mbele? Tuanze na wale wako nyuma. Okay, mama, unaweza anza na useme number 1, alafu tukuje 2 3. Leo mama ako mwisho kabisa. Number 1. Okay. Yes. Okay. 1. No, 1. Tunataka vikundi, yeah. Anza tena 1. Okay. Mzee. Okay. 1. Okay. Yes. Okay. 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 Tumemaliza huko nyuma? Okay, wa nyuma. Okay. No, 2. Yes. Okay. Msichana anacheka ni 1, alafu 2. Okay. Alafu sisi tutaingia kwa any group. Is that okay?
Naweza chukua pia tu.
Okay. So baba 3. Okay, alafu Bishop 1. Okay, alafu mom 1. Okay, mimi nitakuwa 2. So tutaingia kwa hizo groups just 5 minutes and then we give 2 minutes for the presentation.
For who? Two. Si tu wanaweza kuja wakaribia Bishop.